Siraji, tumeweza kushuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kufanya mkutano ambapo walikuwepo waandishi wa habari pamoja na wanachama wa chama cha Chadema. Katika mkutano ule mengi yaliweza kuzungumzwa, ikiwemo siku ya tarehe 21, nazungumzia siku ya Jumatatu, watafanya maandamano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapinga kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia masuala ya utekaji na utekwaji kuhusia na katika na lakini pia katika masuala ya mauaji. Namna alivyoweza kuzungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ile taswira yake ina tafsiri vipi namna ambavyo wananchi wa Tanzania wanavyofikiri kuhusiana na masuala ya utekaji na mauaji ambayo yanaendelea katika nchi ya Tanzania?
Kwanza niseme tuna wingu zito kuhusiana na haya masuala ya watu kupotea kwa kinachodaiwa ni kutekwa, kufa, kuteswa, wengine kuonekana miili yao na wengine kutokuonekana. Chadema kama chama cha siasa wanatimiza wajibu wao kuwasemea wale wasio na sauti. Wanapoandaa maandamano, kwangu mimi, labda kwanza tujiulize kwa nini maandamano? Maandamano ni kitu kinachotumika kwa ajili ya watu kufanya moja kati ya mawili: kuonesha kuunga mkono kitu fulani au kupinga kitu hicho. Na hii inaweza kuwa ni kwa watawala, inaweza kuwa kwa jamii, inaweza kuwa kwa taifa moja dhidi ya taifa jingine, au inaweza kuwa kwa kundi moja dhidi ya kundi jingine. Kuna tofauti kubwa baina ya mkutano wa hadhara na maandamano. Mkutano wa hadhara, viongozi wanawaita wananchi kuja kuwaeleza walionayo, au wanaweza kuwaita wananchi kuja kuwasikiliza wana maoni gani, wakapewa fursa pale pale mkutanoni kuuliza maswala au kutoa maoni yao. Lakini tukizungumza maandamano, maana yake ni hiyo niliyosema, ni jukwaa wanaloweza kulitumia viongozi kuwaorganize au kuwamobilize na kuwaorganize wananchi ili waonyeshe hisia zao katika kukubali au kukataa jambo fulani. Sasa kwa muktadha wa jambo liliyopo sasa hivi, hili jambo limeigusa jamii na lina public interest. Public interest inaanza kwa watu 10 tu. Hii kuna maelfu na mamilioni ya Watanzania wanajadiliana na kuulizana juu ya mwenendo na hizi tabia. Chama cha siasa kutake advantage, kuishinikiza serikali kutoa majibu wa masuala waliouliza, kisiasa ni sawa. Lakini mimi nataka nitoe ushauri kwa mambo mawili. Kwanza, kwa vyombo vya dola. Joto linapokuwa kali, watu wanataka kupumua. Ni muhimu kuhakikisha maandamano haya yanafanyika kwa salama, wala sio kuyazuia. La pili, Chadema wakishakumaliza mambo ya maandamano, hizi ni movement za kisiasa, harakati za kisiasa. Kama kweli they were serious kupata majibu ya masuala yao, wanaweza kutazama sheria zinasemaje. Katika sheria kuna kitu kinaitwa habeas corpus. Mnapokuwa mnaamini mtu amechukuliwa na mamlaka za dola na haonekani, hakurejeshwa, wala hamuna taarifa yake ya kushtakiwa au ya kuwekwa kizuizini. Maana kuna wakati mtu anaweza kuwekwa detention. Akiwekwa detention hawezi kupelekwa mahakamani. Endapo wao Chadema wanaituhumu Wizara ya Mambo ya Ndani, jeshi la polisi kwa maana yake, wanalituhumu jeshi la polisi. Manake kama unalituhumu jeshi la polisi, ni kweli huwezi kuwa na imani na uchunguzi utakaofanywa na jeshi la polisi. Kama unakumbuka siku za nyuma, kuna watu walidaiwa kuuliwa na jeshi la polisi. Alafu jeshi la polisi likaunda tume ya kufanya uchunguzi. Rais Samia alimwambia waziri hadharani kwamba imekuwaje nyie ndio mnatuhumiwa kuua, halafu nyinyi ndio mnaunda tume ya uchunguzi. Akamwagiza waziri mkuu ifanyike tume ya uchunguzi. Hii ni kuonyesha ile check and balance, kuonyesha kama huwezi kuwa wewe ndio unayetuhumiwa halafu wewe ndio unayefanya uchunguzi.
Na ndiyo maana katika kupendekeza tume ya uchunguzi, mwenyekiti Mbowe akashauri aidha kuwepo kwa tume ya kijaji au kupatikana Scotland Yard. Inaweza kuundwa tume ikaongozwa na mkuu wa majeshi mstaafu, jaji mkuu mstaafu. Kwani si ile tume ya haki jinai si iliundwa na watu hao, watu wanaokubalika na kuheshimika katika jamii. Lakini tukizungumza hata Scotland Yard ni vitu vya kawaida. Nakumbuka Kenya pale mara kadhaa watu wamefanya application ya kutaka Scotland Yard waje kufanya uchunguzi. Tukio maarufu ni lile tukio la aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Kenya, Robert Ouko, aliyeambiwa alifariki akiwa baada ya kurudi kwenye ziara yake na Rais Daniel Moi, Arap Moi. Makelele yalikuwa mengi, watu wakaomba uchunguzi ufanywe na Scotland Yard. Ingawaje kulitokezea rabsha rabsha kidogo.
Ndio.
Nadhani bwana John yule, John True alikuja pale kwa ajili ya kuja kufanya upelelezi.
John Trop.
Lakini hata yeye mwenyewe anasema wakati anakula chakula cha jioni aliamua kula samaki siku hiyo, watu wakamwekea sumu. Kwa hivyo kuna changamoto zake. Lakini kuna kifo cha mwanafunzi yule chuo kikuu. Wanafunzi na lecturers wao waliomba Scotland Yard. Kwa hivyo kwanza watu wasifikirie Scotland Yard, maana wengine wanaweza kusema ni ukoloni mambo leo, mnataka kuleta Waingereza kuja kufanya uchunguzi. Hichi ni chombo cha kimataifa kama vile wanavyofanya kazi Interpol na nini, FBI. Kwenye mambo ya ugaidi FBI wanachunguza kila pahali, hawana mipaka. Na hawa Scotland Yard. Na kwa kweli Tanzania sasa hivi tumefika wakati tuwe tuna kitu kinaitwa private investigators, na turuhusu wapelelezi binafsi. Tuna watu hapa walikuwa wa polisi wakubwa hapa, walikuwemo kwenye vitengo vya CID, walikuwemo kwenye upolisi, wamestaafu. Na ndio ajira zenyewe hizo. Yaani mimi mtoto wangu ameuliwa, siliamini jeshi la polisi, lakini kuwe na ofisi za waendesha mashtaka binafsi. Wale waendesha mashtaka binafsi mimi nawakabidhi kazi na walipa, wanafanya uchunguzi. Baada ya kukamilisha uchunguzi tuwe na private wale tunawaita prosecution, nini, private prosecutor, ili waweze kuendesha kesi mahakamani bila ya kuingiliwa na serikali. Mimi binafsi yangu vitu viwili nimeshawahi kuvi-exercise. Kuna mtu alikuwa mwakilishi wa jimbo la Pandani, anaitwa Salim Yusuf. Alichukuliwa na polisi na mimi nikiwepo. Lakini zilipita zaidi ya saa 48 hakupelekwa mahakamani. Na tukiuliza vituo vyote vya polisi tunaambiwa hajulikani yuko kituo gani. Kabla situtanie. Tukafungua kesi inaitwa habeas corpus. Ukienda mahakama kuu ya Zanzibar utaikuta hiyo kesi. Mlalamikaji ni mimi. Wakili wangu alikuwa Abubakar Hamis Bakari, ameshafariki. Na jaji aliyosikiliza kesi hiyo alikuwa Wolfgang Dorado. Siku ya pili tu ilipokwenda kesi mahakamani, akaitwa mwanasheria mkuu wa serikali, akaitwa kamishna polisi, akaitwa RPC, akaitwa mkuu wa mkoa. Salim Yusuf alipatikana. Lakini pia iko kesi tushaiendesha under nani tunaita mwendesha mashtaka binafsi. Kesi hii ilikuwa kuna askari anaitwa Mrema, umaarufu wake alimdhalilisha binti mmoja anaitwa Thamra wakati wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura eneo la Jang'ombe Zanzibar. Mwendesha mashtaka binafsi alikuwa Awadhi Ali Saidi, hakimu wa mkoa Mshibe, Mheshimiwa Mshibe sasa hivi ni judge. Serikali yenyewe kwa sababu ya kutumia mamlaka ya mwendesha mashtaka DPP, DPPP, Director for Public Prosecutor, kwa sababu ana mamlaka ya kuondoa kesi mahakamani, akaiondoa ile kesi mahakamani. Lakini jamaa tulikuwa tunakwenda naye. Sasa nadhani Chadema pamoja na pirika pirika za kisiasa wanapaswa kuangalia na upande wa pili wa sheria, kwa sababu sisi tunataka kukomesha haya mambo.
Mambo haya hayawezi kukomeshwa kwa maandamano. Maandamano ni kupeleka message. Sheria ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo. Na haya si mambo ya kumalizwa kisiasa. Kwa hivyo ushauri wangu ni huo.
Uwepo wa hii Scotland, unadhani kutakuwepo na suluhu ya haya matatizo?
Mimi nadhani achilia mbali Scotland Yard, rais kama anaunda tume itakayoweza kuaminiwa na watu, na wapo watu wanaoaminika kwenye nchi hii, mimi nafikiri inaweza kuwa much more better. Kwa sababu watu wakienda wanakwenda wakiwa na imani na wanazungumza na watu wanaojua, wanawasikia, hawahitaji mkalimani. Wapo hapa watu kama kina Profesa Shivji, wapo kama kina Mzee Butiku, wapo kama nani Saidi Mwema ambaye alikuwa IGP, wapo hao wakuu wa majeshi wastaafu, wapo wakuu wa idara ya usalama wastaafu, ambao bado kuna watu wanawaamini. Wapo wengine watu hawawaamini, lakini wapo wanaowaamini.
Ndio.
Unaweza kuunda tume ikachanganya hata viongozi wa dini, viongozi wa kimila wanaoaminika na wenye ushawishi kwenye jamii. Na nasema tena, kati ya Watanzania milioni 60 na zaidi, huwezi kukosa watu 7 ambao watu watakwambia kwa hawa tumeamua kusubiri tuone matokeo ya tume ya kazi yao ya tume yao.
Lakini hapo Said Miraji, uwepo wa hawa Scotland hauoni kama mataifa mengine yanaweza yakaitafsiri taifa la Tanzania ni dhaifu katika upande wa ulinzi ndani ya nchi?
Unajua hawa wana advantage na disadvantage yake. Nimeeleza hapa kwa sababu hawa watakapokuja ni mpaka waweze kupata na upokezi mzuri wa serikali, waweze kupewa ushirikiano na vitu vingine kadhaa. Nimekueleza yule alokuja kwa ajili ya kesi ya Robert Ouko, ambao serikali ya Kenya ilikuwa ndio inatuhumiwa, yeye mwenyewe akaclaim kuwekewa sumu. Kwa hivyo unaweza ukakuta hivi vitu vinakwenda nani, lakini hawa wameshafanya kazi nyingi tu, maeneo mengi tu, lakini tunatazama ni mabingwa katika kupeleleza na wana vifaa vya kisasa. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna uchunguzi na upelelezi. Upelelezi wa kijinai huu hauna suala la we hivi na hivi na hivi na hivi. Wale wanatafuta tu mzizi umeelekea wapi mpaka wanafika mwisho. Kama mbwa wao kanusa watafata mpaka afike mwisho. Kama kuna fingerprints zimekamatwa watatazama. Kama kuna DNA inasoma watanani. Hawa jamani mabingwa na wana vifaa. Lakini nasema tena, hili jambo lina zaidi ya ujinai. Lina zaidi ya ujinai. Na kwa kesi ya jinai tu, mimi nasema wale jamaa ni very proper kuja kufanya hiyo kazi. Lakini tukirudi tukachunguza scenario za haya matukio, mimi nikwambie, Zanzibar wakati kuna mauaji yanafanyika kule, kuna kipindi ilikuja watu wanaripua mabomu, mara unasikia nyumba ya sheha imeripuliwa, mara sijui ukuta umeripuliwa wa shule, mara imefanyaje. Wala hawakuja Scotland Yard, walitoka hapa hapa Dar es Salaam wapelelezi, lakini kwa sababu waliamua kuifanya kazi yao vizuri, mpaka leo yale matukio yalikoma, japokuwa wahusika hawakutajwa. Kwa hivyo mwenye akili aliyesoma Cuba anaelewa kwamba wahusika ina maana walikuwa miongoni mwa watu wasiotajika.